Hello, mambo vipi watazamaji wa Young Zaga Television? Leo nitawaletea namna ya kuinstall na kudownload game ya Spider-Man No Way Home hii 2022. Game mpya, game nzuri, game teknolojia safi, visual videos nzuri kabisa, best graphic. Una enjoy mwenyewe. So kabla ya kwenda kuanza hivyo vitu vyote, bonyeza subscribe hapo chini. Baada ya kubonyeza subscribe itakuja alama ya kengele, utakibonyeza nayo. Kila ninapopost video yangu basi kengele ile itakupa kama notification kwa simu yako, itakujulisha kwamba Zaga kaeka video mpya, basi nayo utapitia. Na kama utaingia kwenye vitu vyote hivyo utaona labda kuna mapungufu au kuna shida yote, basi usiache kubonyeza comment yako hapo chini kudondosha, mimi nikaipitia nikakusaidia pia. Hatua ya kwanza kabisa kabla kwenda kokote, bonyeza subscribe hapo chini. Ukishabonyeza subscribe, bonyeza kitufe chako cha kengele hicho kinachotokea hapo. Ukishabonyeza kitufe chako cha kengele kinachotokea, mambo yanakuwa safi. Kila ninapopost video zangu nini, wewe unakuwa kwanza kuzipata kabla mtu mwingine yoyote yule. Napenda sana washikaji zangu, wafans wangu, mnaendelea kunisupport na mimi naendelea kuacha vitu vipya kila siku, kila day, kila everyday. Mambo yanakuwa mwake mwake, au vipi bwanangu? Game ili hapo la Spider-Man 2022 No Way Home, au vipi bwana? Yani hakuna nyumbani tena, yani ni mwendo wa burudani. Sasa unaona kama hivi mwenyewe hapo. Haya ni mambo ya Spider-Man. Usiache kusubscribe channel hii na pia kushare kwa wengine ili wawe wa kwanza kupata mambo mazuri kama haya. So twende wote pamoja, tuwe makini kila anachokiposti hapa, tuwe makini kila anachokiongea ili usipate tabu kwenye kufuatilia video zangu na kwenye kuinsta video hizi. Asanteni sana. Take care. Good video. Okay. Tunaenda kuianza video yetu vizuri. So hatua ya kwanza kabisa utabidi ufungue Play Store au kwenye App Store yako ya simu yako Android. Utaenda kwenye Play Store, utasearch apps moja inaitwa ZArchiver. Utaandika ZArchiver. ZArchiver. Then utasearch. Baada ya kusearch utainstall ZArchiver hii hapa hii. Umeona hii ndio inaitwa ZArchiver. Utasearch. Ukisha utaifungua, utainstall. Hapa kulipoandikwa open hapa utaandikwa install. Sasa mimi kwa sababu nisha install ndio maana wameandika open. So ukishafungua, usha search, usha install tayari, utaikuja uta open. Ukisha open itakupeleka sehemu husika. Ukisha kupeleka sehemu husika, utatafuta game yako ilipo sehemu gani. Naona unakuja kwenye game yako, sababu wewe kama uli download kule kwenye Google browser utaikuta kwenye download. Kama ume download kwenye US browser basi utakuta kwenye US browser download. So mimi nisha download na nimeitenga video yangu hii hapa hii. Kuna ISO Marvel Spider-Man, alafu kuna Texas Spider-Man No Way Home. So hatua ya kwanza kabisa ukishafika kwenye ZArchiver, ukisha open itakupeleka sehemu yenye husika. Ukishafika sehemu husika utaziona game zako ambazo umezidownload. So utaenda kwenye Texas Spider-Man No Way Home, utaklik. Yaani sio kwamba labda uishikilie, haitakiwi kushikilia, maana kushikilia itakuletea process tofauti. Wewe utagusa kidogo tu pap, kisha kugusa kidogo pap itakuja kama hivi. Kuna ya kwanza view, view maana yake kutazama, alafu kuna ya pili hapo na kwamba extract here, yani kwamba uitoe kwenye zip ilete kwenye faili lake ya kawaida. Alafu kuna nyingine kuna extract to arch name, alafu kuna extract, alafu kuna test, kuna compress. Kwa hiyo wewe hatua yako ukishai click no way hii texture spider, utakuja utaklik extract. Hii extract utaklik. So no, kabla ya kwenda labda ku extract kama huna programu ya PPSSPP, so nitakushauri kwanza we download kwanza hii programu hii Play Store uko napo, utabidi udownload hii programu uwe nayo kwenye simu, inaitwa PPSSPP hii hapa. We download kwanza. Hii sinaona kama mimi hapa napo imeandika uninstall au play. Na maana kwamba hii tayari kwenye simu yangu ipo. Ukisha download una open. Ukisha open unaachana hapo, unakuja kwenye ZArchiver yako. Ukishakuja kwenye ZArchiver yako huku, ukishaifungua ZArchiver yako kama hivyo, ukishafungua ZArchiver yako unakuja kufanya kama ninavyosema mimi hapa. Una Texas Spider-Man. Texas Spider-Man unaona kwamba kule PPS ipo, basi utabonyeza extract ya tatu ya nne hapa chini. Baada ya view, extract here, extract to name, alafu kuna extract kama kule PPS ipo.
Kama hamna basi uta extract here afu utafanya hiyo kingine. So kama ipo extra PPSSPP utabonyeza extract hii hapa hii. Utaiclick, kisha click ina maana kwamba tayari hii unaisubiria kuipeleka kule. Ikiwa tayari unaitoa kwenye faili ya zip unaiweka kule. So unakuja kwenye device memory hapo. Una click device memory, unakuja kwenye faili lako, app yako ya PPSSPP ambayo huku itakuwa ina herufi ndogo tatu tu, PSP itakuonesha hii hapa hii. PSP itakuonesha. Baada ya kule unaandika PPSSPP huku itakuonesha maneno matatu tu ambayo ni kifupi cha ile PPSPPS. Uta click, kisha click utakuja kwenye extract hii hapa. Unaona kwenye extract hii, kwenye hii nini hapa, kwenye texture hii, utafungua kwenye texture hapa, itakuja kwenye texture hapa. Umeona kwenye texture hii, utabonyeza kidude chako cha pembeni huku kulia huku, hiki utabonyeza. Yaani kama utakuja utaklik kwenye texture hapa, afu utabonyeza kidude chako cha pembeni huku kulia huku au cha juu hapa. Umeona hapa kama kimshale kushuka chini hivi, utakiklik. Kisha click itaingia ile faili zako sasa. Itaji extract, maana itatoka kwenye zip itaingia kwenye muundo wa faili yenyewe. Utasubiria huko inaingia. Usiache kusubscribe channel yangu na pia kulike kama umeipenda na comment kama una shida kidogo, mimi nitakusaidia. Na namba yangu ya simu nimeiweka hapo, ukikuta labda sipo online basi utanitext kwa kupitia WhatsApp, nitakucheki nikiwa online, nitakusaidia. Baada ya hapo ushaitoa kwenye zip kule, ishakuja hivi. Unaona kwenye start hapo, kwenye texture hapa, hii hapa hii Spider-Man yetu texture hii hapa. So baada ya hapo utabaki utakuja kwenye faili lako lingine ambayo ni ISO Marvel Spider-Man No Way Home. Na utaifanya vile vile, usishikilie, maana ukishikilia haitokuja unavyotakiwa. Utaklik kidogo, ukisha click kidogo utakuja kama nilivyokuelekeza kwenye extract hapo. Kwenye extract hapo utaklik, ukisha click utarudi tena kule kule kwenye device memory, utaenda kwenye PSP. Utakuja kwenye PSP, PSP hii hapa, utaklik. Ukisha click utakuja kwenye eneo lako la game, inabidi uweke kwenye game pale. Utakuja kwenye eneo lako la game, utaklik, ukisha click sasa hapa kuna ipo hii, sababu mimi nishaiweka, haina shida. Wewe utakuja tena utafanya vile vile tu, kuna kimshale huko pembeni au hapa juu utakiklik. Yaani utakibonyeza, sababu sasa ndio unaitoa kule kwenye zip unaleta kwenye file lenyewe la game. Utakuja utabonyeza hapa pap. Ukishabonyeza utakuwa mimi ninayo, ndio maana naambia ni replace au ni skip. Kwa hiyo mimi nitachagua mimi sasa hapo, ngoja ku replace maana iingie tu kama ile ni iweke sawa tu. Utaisubiria itaingia Spider-Man No Way Home hii 2022, yani 2022. Utaisubiria naingia. Usiache kusubscribe channel yangu na pia kushare video zangu kwa wengine, kuwapa ujumbe kwamba bwana Young Zaga kaeka kitu fulani hapa bwana, game nzuri. Afu sidhani kama mimi labda game zangu mtu naboreka, sababu game zangu zinajieleza, afu game nzuri, game zenye best graphic nzuri 4K, yani una visual ambazo wewe mwenyewe ukicheza unaona kabisa hapo kama unaangalia games yenyewe kabisa kwenye computer au kwenye video games. So baada ya hapo utaenda kwenye, sababu hapa tayari vitu vile yangu vyote nishaviweka, sina tena haja tena kuwepo huku, nitabidi nikafungue PPSSPP. So utabaki zako, utaenda kwenye PPSPP, PPSPP, utaifungua kule app yako. Unaona kama hivyo, kule kwako sasa kama unayo utaifungua, kama una utadownload. Na kama udownload nitakuelekeza jinsi ya kudownload. Kama huna kabisa ukui-download, una tu hii program nyingine, so utafanya hivi. Kama ulikuwa huja download, ukishafika kwenye archive yako pale, kama kule ile PPSPP huja download, utaifanya hivi, utafanya kama hivi tu kama nilivyokuelekeza. Sema au utakuja kwenye extract here, yani kwamba unaitoa kwenye zip unaiacha hapa hapa, lakini uipeleke kule, unaifanya extract here, inajiinstall hapa. Umeona kama hivyo, kwenye extract here. Kama kule PPSPP huja download, yani haipo kwenye simu yako bado, wapo na Play Store tu umeingia uka download za archive yako, basi utafanya hivi. Hii ni hatua ya pili. Kama kule ile programu hauna kwenye simu yako, basi hatua ya pili utaifanya hivi. Hii ni hatua ya pili Ya kuifanya ili upate kuwepo. Unaona itakuwepo hapa hapa, hajaenda kule, tujaipeleka kule. Alafu utakuja kwenye ISO Malves nayo. Utaklik nayo ISO Malves nayo, utafanya vile vile tu kwenye extract here. Na click nayo vile vile. Itaingia Spider-Man 2 No Way Home. No Way Home. Utaisubiria nayo ingie. Kisha bonyeza subscribe yako hapo. Itakuja kitufe cha kengele, utaklik. Hiyo kitufe cha kengele ni kwamba kama ni notification, ni kwamba kila ninapopost mimi basi itakujulisha yeye kwamba bwana Young Zaga kaika video mpya, basi wewe utakuwa kwanza kuipata kabla mwingine ambaye hajaweka kengele. So ukishakuwa kama hivyo tayari, tunaona hapa kuna vitu viwili hapa. Sasa baada hapa sasa ndio utabidi ukadownload sasa PPSSPP yako. Ukisha download kule utakuja sasa kuzichukua hizi game zako hizi. Utaichukua kama let's say, utaiclick, ukisha click utakati. Na maana utaikati, utaipeleka sasa baada ya kuidownload PPSSPP. Utaikati, ukishaikati utakuja kwenye PPSSPP yako, utakuja hapo alafu utapaste kwenye kama ile ni maana ni text, utakuja utaklik hapo, utakuja uta text, utaipaste, maana ushaipaste hapo itakuwepo, imeshaingia. Alafu unakuja tena kwenye ISO yako game mwenyewe sasa. Hii hapa ISO Spider-Man ISO hii hapa hii. Na utaifanya hivyo hivyo, utaikati, ukishaikati utakuja kwenye PSP yako, utakuja kwenye PSP yako pap, utaenda kwenye game pap, na utafanya kama vile utaipaste, na utaipaste. Kisha paste sasa ndio unarudi sasa kule kwenye PSP, unakuja kwenye PSP ili kupata kucheza game yako sasa. Kisha kwenye PSP hapa uta open baada ya kuinstall sasa uta search sehemu ambayo sasa PSP yako ipo, na ushaifungua hapo faili lako, unaangalia PSP wapi, hii hapo, na click. Ukisha click unaenda game yangu ile imeweka hapo, sababu kuna cheat pale, kuna game na nini. Kwa utaenda kwenye sehemu ya game, uta click. Ukisha click utaiona spider yako man, uta click. Ukisha click basi mambo yanakuwa mepesi sana, mambo si mengi, mambo mepesi, mambo marahisi sana, kama unavyokuta hiyo hapo game yetu tuna enjoy. Usiache kusubscribe channel yako na pia like hapo chini na kucomment. Na ukisha subscribe channel yako kitakuja kitufe cha kengele, utakiklik kitufe cha kengele kwamba ni notification on, ili kila ninapoweka video zangu basi wewe uwe wa kwanza kuzipata taarifa hizo na upata kuenjoy pia. Asante sana, endelea kufurahia Young Zaga Television kwa video game nzuri, Android nzuri na trick. Nitakuletea trick nyingi tu ambazo utakuwa nazo utaenjoy. Asante sana, tuendelee kuenjoy Spider-Man No Way Home. Press start.